Ni siku nyingine tena tunakutana hapa viwanjani ambapo hii leo tunakwenda kukutana na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa, si mwingine ni Hemed Morocco, kocha ambaye amekuwa na mafanikio makubwa katika soka letu hili la Tanzania, na ni kocha ambaye amekuwa na CV kubwa ya kushiriki michuano hii ya AFCON. Hii ni mara ya tatu mfululizo Hemed Morocco akiwa na kikosi hiki cha timu ya taifa ambayo inakwenda kushiriki sasa kwa mara hii itakuwa ni mara ya nne. Niko na kocha mwenyewe Hemed Morocco. Kwanza nikupongeze, hii ni mara ya tatu mfululizo tangu ukianza na Monique. Ulianza kama kocha msaidizi, na hii leo unakwenda kusimama kama kocha mkuu. Hebu tuanzie hapo. Kwanza ilikuwa na ugumu kiasi gani kuipata nafasi ya kufuzu?
Kwanza nashukuru Mungu, nafikiri kupata nafasi ya kufanya interview, nafikiri inawezekana ikawa best interview, sio?
Thank you.
Tangu tumequalify. Nashiriki mara tatu sasa hivi. Mara mbili nilienda kama assistant coaches, na this time nime take over January katika mashindano ambayo yalifanyika kule Cote d'Ivoire. Sasa nasimama kama mimi sasa nasimama kama head coaches ambao tunaenda kule Morocco. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kama ambavyo mmeona au mmeshuhudia. Nafikiri kuqualify AFCON ni kitu kikubwa mno, sio? Nafikiri katika dunia baada ya mashindano ya World Cup yanayofuatia kwa ubora wake ni mashindano ya AFCON. Kwa hivyo hakuna nchi ambayo haitaki kwenda kwenye fainali za AFCON. Kwa hivyo tulipigana na naamini kwamba Mwenyezi Mungu alitusimamia, sio? Of course tulipambana tangu tumeanza, na malengo yetu ilikuwa ni qualify AFCON kama sisi, na tulikuwa na target kwamba mwaka huu tunataka qualify mapema, sio? Lakini mambo ya mpira unajua tena, katikati tuliyumba baada ya kupoteza zile mechi na Congo mechi mbili, ikawa mazingira yamekuwa magumu, lakini tulisimama kama sisi kwa sababu imani yetu ilikuwa ni qualify na tuliweza kufanikiwa. Kwa hivyo mimi nafikiri ni tulifanya kazi kubwa, sio, ambayo haikuwa rahisi mpaka leo ukiamini, ukiangalia unaona da, so kitu cha rahisi, sio.
Kuaminiwa kama kocha mzawa kwako ni mtihani mkubwa kiasi gani, Medi?
Mimi naamini kwangu mimi binafsi, ukisha kuingia kwenye tasnia hii hakuna ambacho kuna mtihani, sio, kwa sababu nimekuwa na experience ya mashindano tofauti. Mimi nafikiri ukitizama hakuna mashindano ambayo mimi sijawahi kuparticipate yote, qualify World Cup, si AFCON, nishawahi kwenda mpaka mashindano kama unaweza kuamini yanaitwa nchi ambayo sio wanachama wa FIFA. Kwa hivyo nina experience kubwa ya hizi international games. Nafikiri ukiamini unajiaminisha, sio? Na kwa vile ambavyo professional yangu iko hivi, mimi nafikiri nahitaji kuwathibitishia Tanzania kwamba tunaweza tukafanya kitu, sio? Na tumejaribu kufanya, kimewezekana, na naendelea pale ambapo tumefika kwa ufupi.
Wewe umekuwa ni msingi mkubwa kwenye timu yetu ya taifa kwa maana ya Tanzania Taifa Stars. Unaonaje maendeleo kwa ujumla kwa maana ya kile ambacho una kitazamia?
In general mimi naona tuna progress. Ukitizama tulipotoka huko na tunapokuwa tulipo sasa hivi, kuna hatua tunapiga. Tunapiga katika maeneo mawili. Tunapiga kwenye vilabu vyetu ambao tunafikiri tumekuwa ligi bora, ligi ya 4 nafikiri katika Afrika. Kwa hivyo ni mafanikio makubwa, sio?
Uko sahihi?
Na what I believe that ukiwa na ligi bora maana yake utakuwa na national team nzuri, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tumepiga hatua, hata ukizama rank za FIFA, za CAF sasa hivi tumesogea. Hizo ni dalili kwamba tuna progress. Kwa hivyo nafikiri tunafanikiwa. In shortly kwamba tunafanikiwa. National team imekuwa bora sasa hivi. Nilikuwa kwa AFCON, nilikuwa katika draw la AFCON, unaona watu wanaizungumzia Tanzania, kitu ambacho nyuma kilikuwa hakipo, sio?
Okay. Hakipo.
Kwa hivyo tunasogea kiasi fulani, sio? Tunahitaji kukazia hapa ambapo tunafika.
Wewe ni muumini wa mpira gani na ungetamani kuona timu yako inacheza mpira wa aina?
Mimi niko flexibility, maana yake inategemea unacheza mtu aina gani, sio? Of course napenda mpira ambao wa kumiliki sana, kujaribu kukaa na mpira kadri ambavyo inawezekana, lakini katika mashindano unajua unaenda kucheza na nani, unatakiwa uwe na falsafa tofauti ili uweze kumface yule opponent wako.
Yeah.
Kwa hivyo ukiwa sometimes unabidi unacheza direct football, sometimes combination, kwa hivyo ina lazima ufanye mix fulani hivi ili uweze compete na wale ambao unaenda kucheza nao.
Tupatie mtazamo wako wa kundi ambalo tuko nalo, Nigeria, Tunisia, Uganda.
Nimekuwa nikijibu sana maswala haya, sio ambayo most of them mnauliza kwamba tuko katika kundi hili unalionaje?
Naam.
Uki qualify AFCON maana yake kutakuwa na group stage kama kulikuwa kuna groups zita kwenye mapoti kama ambavyo tulivyotoka kwenye preliminary.
Ndio.
Kwa hivyo unajipanga kuhakikisha kwamba unakwenda kupambana na mtu yoyote. Kwangu mimi hakuna group rahisi, sababu zile ambazo timu 24 ambazo zimequalify zote zinataka kuchukua ubingwa wa AFCON na zote zimefanikiwa katika stage yao, zimepambana sana mpaka zimefika pale.
Sahihi.
Kwa hivyo yoyote ambaye unakuja kukutana naye anajiandaa. Sio swala la msingi ni kwamba una kwetu si advantage kwamba draw imetoka na unajua unacheza na nani. Tunahitaji kujipanga. Tunafikiri ndio issue kubwa kuliko chochote. Tujipanga mapema, tujipanga vizuri, tunaweza tukafanikiwa, sio? Kwa hivyo sisi tuko tayari kucheza na yote ambaye atakuja kwetu sisi. Mfano tunaenda kwenye group stage, tunaenda kwenye hii group ya mwanzo, lakini tukifanikiwa kuna 16, unajua unacheza na nani. Kwa hivyo unakuwa tayari kupambana na mtu yoyote yule ambaye unakutana naye.
Moja ya kiu ya Watanzania, hii ni mara ya 4 tunakwenda kushiriki michuano hii. Morocco hatujawahi kushinda mechi hata moja katika hatua ya makundi. Nadhani tuanzie hapo kwako. Mara ya tatu mfululizo sasa unakwenda kusimama peke yako na kusikiliza na Watanzania.
Mimi naamini kama ambavyo umesema mwanzo, tuna progress, tunaendelea pale ambapo tumefika. Nafikiri 2019
Ndio
hatukuweza kupata pointi. Nafikiri kama hivi tulicheza mechi tatu zile tulipoteza zote.
kabisa,
2023 nafikiri tumeweza kupata pointi. Nafikiri tumepata pointi mbili, sio?
ndio.
Mimi naona tunaendelea hapo na mission yetu kuhakikisha kwamba tunaenda this time kuhakikisha kwamba tunataka kuvuka hapo, tunataka kuhakikisha kwamba tunashinda hizi mechi zetu. Ni swala la kujiandaa, na kama tuna matumaini hayo na naamini kwa kikosi ambacho tulikuwa tunacho, mimi naona tunaweza tukafanya kitu. Kwa hivyo ni dalili kwamba tuna progress. Hatukupata point, tumeanza kupata point, tunahitaji kupata point zaidi ili kuhakikisha kwamba tunaenda stage nyingine, sio? Sasa our mission.
Okay, kwenye michuano ile ya AFCON ambayo ilimalizika kule nchini Ivory Coast, kikosi chetu kilikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa ni wazawa lakini wamekulia kule nchini Ulaya. Kama wamepotea hivi, kunani
Ambaye nafikiri hawajapotea. Of course kila mwalimu aliokuwa hapo alikuwa na mwenyewe na advantage na alihisi kwamba na anaweza kuchukua wachezaji ambao wako nje wanaweza kumsaidia kiasi fulani. Kwa mimi ilikuwa sawa, kwa sababu na mimi nilikuwa hapo niliweza kumsupport kubadilisha ile mentality. Unajua wachezaji wa Tanzania wana mentality tofauti na wachezaji ambao wamekulia katika nchi za Ulaya zile. Kwa hivyo tungemiss ile mentality tungeweza kufanikiwa kiasi fulani, sio? Lakini haikuwork out na haikufanya kazi kwa sababu moja tu, bado level ambayo wanacheza wale wachezaji ambao wako nje ni ndogo kulinganisha na mashindano ambayo wanaenda kucheza, na tumejaribu kuona baadhi ya wachezaji wamepata nafasi, lakini nafikiri walishindwa kucompete na wale na ukubwa wa yale mashindano. Kwa hiyo tumerudi kama mimi nimejaribu kukaa nao na nikawaambia ili of course naongea nao muda mwingi, sio, na tunazungumza, tunajaribu kupeana mawazo na wale ambao walipata nafasi, na nimewapa maelekezo kwamba wajitahidi kidogo at least waingie kwenye zile daraja kubwa kidogo, ili waweze kuja compete na mashindano halisi ya AFCON. Unajua mashindano ya AFCON unakuja kukutana na wachezaji ambao ni wakubwa, to be honest.
kabisa.
Kwa hivyo ukitizama ule usawa baina ya wale na wachezaji wetu ambao tayari wanacheza katika vilabu vyetu vikubwa, lakini wanacheza mashindano ya kimataifa ya Afrika, unakuta ile intensity ya kuna utofauti fulani kidogo. Hawa wanaweza ku effort zaidi kuliko hawa. Kwa hivyo nafikiri tulivyorudi baadhi ya wachezaji lakini pia wanao uwezo wa kwenda kucompete. Kwa hivyo tunazungumza nao, nafikiri tukiweza kufanikiwa Tukiwa na hii mix ya wachezaji wa aina tofauti tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hivyo tunazungumza nao na this is chance kwa wao, sio? Lakini mimi nafikiri tumejaribu kuangalia kwa upana wake, sio? Sababu ili kwenda kushiriki yale mashindano lazima uwe na aina ya wachezaji, to be honest.
Sahihi.
Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho kubwa nakiangalia, sio?
Kwenye Kombe la Mapinduzi ambalo limemalizika hivi karibuni Januari hii, tumekuwa na timu mbili, Kilimanjaro pamoja na Zanzibar Heroes. Kocha, wewe umekuwepo pale kwenye mashindano hayo Zanzibar. Kuna wachezaji wowote ambao umewaona hawakuwepo kwenye kikosi awali na unataraji au unategemea kuweza kuwaongeza kwenye kikosi chako?
Bado mapema, huwezi kuwa, of course wachezaji walikuwa hapo very potential kwangu mimi, lakini sitaki kulizungumzia sana kwa sababu bado mapema sasa hivi kwa sababu ni most of the players ambao wanacheza kwenye ligi. Kwa hivyo kuna mchezaji miezi miwili tu anaweza kumkuta na performance yake inakuwa kubwa, na kuna mchezaji wiki tu unaweza kukuta performance yake inashuka, haiko ile consistency.
Inapanda na kushuka.
Kwa hivyo tumeona kwa Mapinduzi baadhi ya wachezaji pale, uzuri kwamba tuna mashindano ya CHAN. Kwa hivyo tuna CHAN, tuna AFCON. Kwa hivyo ni nafasi ya CHAN kuhakikisha kwamba, kwa sababu to be honest, kwenda kucompete AFCON tunataka kwa CHAN, tutafanya nini kwenye CHAN? Kwa hiyo tuna nafasi hivyo. Kwa hivyo wachezaji bado tuna time, tunahitaji tuwa monitor zaidi, tuangalie zile performance zao kama ziko consistent. Kwa mimi kulikuwa kuna wachezaji very potential katika yale mashindano, sio? Wakiwa na mwendelezo mzuri, possibility hiyo ipo, sio?
Kocha, kwenye michuano hii ya CHAN unalionaje pia kundi letu?
Kwenye kundi hakuna timu nyepesi. Yakisha kuwekwa makundi, manake kila mmoja anataka kupata ubingwa, sio?
Sahihi.
Kwa hivyo mimi nafikiri pia si kundi jepesi, ni kundi gumu. Tunahitaji kuwaheshimu wapinzani wetu kwa kila kwenye kundi manake, lakini mimi naamini mkijipanga vizuri as a team na ikisha kuingia kwenye hizi international games hizi, so swala la maana utasikia kocha anajipangaje? Sio swala la kocha, ni swala la nchi tena limekuwa, sio? Kwa sababu national team inaenda katika mashindano makubwa. Kwa hiyo mimi naamini tukijipanga vizuri, kwa na program nzuri, tukijipanga vizuri kwa uwezo wa timu yetu sasa hivi tunaweza tukacompete tukafanya vizuri kwenye mashindano.
Yote kwa yote kocha, hiki ni kilio cha Watanzania wote. Tumekuwa na kilio cha walinda milango wengi ambao tunawategemea wamekuwa hawapati nafasi kwenye vilabu vyao, hasa kwenye upande wa timu hizi za ligi kuu. Kuna mpango wowote ambao unauandaa kuhakikisha hilo haliwi tatizo wakati huu ambao tunaelekea kwenye michuano ya CHAN, ambayo tunaelekea kwenye michuano ya AFCON, lakini pamoja pia na CHAN?
To be honest, lazima tukubali ukweli. Tuna changamoto aina hiyo hata kwenye mashindano ambayo yalipita qualify, ndio ulikuwa unaona tuna mara tumemweka huyu na bahati, tulikuwa tunabahatisha na riski, tunabahatisha hivi, tunaangalia performance yake ilikuwa wengine tumekosa experience. Tuna magolikipa wazuri potential to be, lakini sasa wakiwa wanakosa match fitness inakuwa ni shida. Wanatakiwa kupata hizi mechi za kimataifa nyingi, na kwetu sisi hiyo imekuwa changamoto kubwa mno. Nafikiri ndio first time timu ambayo inaenda kushiriki mashindano makubwa, goalkeeper wao hawachezi kwenye ligi, hawachezi kwenye international games. Kwa hivyo unajaribu kulifanyia kazi hili swala, na hili ni swala la kitaifa kusema ukweli, si swala la kama sababu of course mimi nitazungumza na labda na kocha timu fulani bana, hebu, lakini sasa pressure za vilabu hizi zinasababisha baadhi ya makocha kukosa hata confidence hawezi au vitu kama hivyo. Najua tena mpira wetu uko aina gani maana yake. So, kwa hivyo kuna changamoto hiyo na najaribu kupambana nayo kuhakikisha kwamba baadhi ya walimu at least wawape nafasi wachezaji wetu wazao kwa goalkeeper, lakini bado haijafanya kazi na tutapambana kwa hali hiyo.
Yeah.
Kwa hivyo sometimes inabidi uichukue tu hiyo hali, na mimi naamini tutapata solution baadaye.
Basi hiki ni kilio cha Watanzania wote kama ambavyo amesema kocha wetu mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Hemed Morocco, ni kilio chetu wote. Basi ifike wakati hata kwa baadhi ya mechi basi kwenu ambao amewafikia na kuwaomba, basi tuwape, kwa sababu mnaona tuna jukumu sana la kitaifa. Yote ni majukumu na wote ni magolikipa wenu, basi hawa wa kwetu wa timu ya taifa, basi na mwape nafasi ili isiende kuwa changamoto huko tunapokwenda, si ndio kocha?
Kabisa.
Kocha, tunapomzungumzia Hemed Morocco ni jina kubwa na halijaja tu kwa bahati mbaya. Umetengeneza jina lako kwa muda mrefu sana.
Kabisa.
Zanzibar pale wewe ni mwamba, hilo halipingiki, na hii ni kwa mafanikio yale ambayo umeweza kuyapata. Tupe simulizi yako ya mafanikio pale Zanzibar, hasa pale Zanzibar Heroes mwaka 2017.
2017 18 ile wakati tupo Eastern Center, sio?
Ndio. Yes.
Nafikiri kwa ni mashindano ya naitaga nini challenge, senior challenge, ilikuwa kwa Nairobi.
Kabisa.
Very interesting. Nafikiri vitu kama vile baada ya miaka 100 inatokezea mara moja tu. Mara moja. Tulikuwa na timu nzuri last time, tulifanya maamuzi magumu kwa sababu ilikuwa ni Zanzibar Heroes ambayo ilikuwa inachipukia, lakini ilikuwa ina talent kubwa. Nafikiri ni Zanzibar Heroes ilomuibua Faisal, ilomuibua Mudathiri, ilomuibua Baka, Ninja, kina Solembe, Hilika, Abal Kasim ambaye anachezea alikuwa Fountain Gate, ilikuwa ni Banka, Ngwali, Haji Mwinyi. Kwa hivyo ilikuwa ni Sebo, ilikuwa ni timu moja ngumu manake, lakini tuli deserve mimi nafikiri kwa sababu tulifanya mazoezi magumu, to be honest. Lakini ilikuwa ni changamoto ambayo all the time inabidi kama mwalimu muipokee. Niliacha wachezaji wawili very crucial. Nilimwacha Cannavaro na nilimwacha Agrey.
Nakumbuka vizuri. Mengi yalisemwa.
Watu wengi wakasema Zanzibar nzima lakini sometimes mwalimu inabidi usimame kwa kile ambacho unakiamini. Ndio maana hata mimi sina shida popote pale nikiamua mtu fulani hawezi kutusaidia, naweza nini, lakini ilikuwa ni swala disciplinary, sio na ninge mpira ndio uko hivyo, ningeendelea kukaa na Cannavaro maana Baka asingeonekana leo, sio?
Hakika.
Ushafahamu eh? Kwa hivyo nafikiri ni mashindano ambayo yaliacha legacy fulani hivi. Tulijitayarisha timu yetu, tulifanya mazoezi magumu pale Zanzibar na tulipokuwa tunaenda kwenye mashindano kuna watu walitudharau sana, sio? Lakini imani yangu kwamba tunaenda kufanya kitu, sio? Tukaenda, nafikiri tulikuwa katika kituo Kakamega nafikiri kama hivi, sio? Tulienda mechi yetu ya kwanza that's training ambayo tulikuwa tunafanya, niliamini kwamba tutaenda kufanya kitu.
Naam.
Tulicheza mechi yetu ya kwanza na Rwanda tukawafunga 3-1. Very good game ilikuwa. Nafikiri tuliwafunga 3-1. Tukarudi mechi yetu ya pili, kundi letu lilikuwa Rwanda, Tanzania Bara, Kenya, Libya. Timu ya kwanza qualify ilikuwa sisi. Tulicheza mechi moja na ya kwanza na Rwanda tukashinda 3-1. Tukaja mechi ya pili tukacheza na Kenya na Tanzania Bara tukawafunga 2-1. Tukacheza mechi yetu ya tatu na Kenya tukatoka draw. Mechi ya mwisho tulikuwa tusha qualify, tukacheza na Libya akatufunga 1-0.
Na Libya.
Kwa hivyo tukatoka hapo tukaenda nusu finali, tukaenda katika mji mwingine, wanasemaje, Nakuru sijui wapi huko.
Nakuru.
Tukacheza na Kenya nusu finali, ilikuwa mechi moja ngumu sana, tukawafunga 2-1. Kenya walikuwa mabingwa mtetezi, tukawatoa wale. Na ilikuwa ni nusu finali hiyo. Finali tukacheza na Kenya, ilikuwa mechi moja ambayo haiwezi kusahaulika. Nafikiri watoto kuambia mpaka leo hawezi kusahau. Dakika 120, 2-2 natoka.
Mechi ya kibabe.
Mechi ya kibabe. Issue ilianza hivi.
Naam.
Katika ile mechi tulianza, ilikuwa ni mechi nzuri, tulicheza Kenya yote ilikuwa hapo pale, labda rais tu hapo hapo.
Ndio.
Wazanzibari kama sisi tulikuwa hapo, wenzetu wa Tanzania Bara ambao walikuwa hapo walikuwa wanatusupport pale, tulikuwa wamoja. Wametufunga goli tukasawazisha, wakatufunga goli la pili dakika 115 nafikiri, 18 nafikiri, tunasawazisha goli la pili. Tukaenda kwenye penalty kick. Experience imetuangusha kwa sababu wakati natokezea zile penalty, issue ndio iko hapo. Mpaka leo inabidi ucheke. Zinatokezea ile penalty, hakuna mchezaji hata mmoja Zanzibar Hero anataka kwenda kupiga ile penalty.
Kila mtu anaogopa lawama
Kila mtu basi, nikamwambia makocha zangu tumeisha. Tumeisha. Kwa hivyo tayari hofu ishamalizika pale.
kwa sababu ile tayari imeshaanza kuonyesha hofu.
Tumeenda pale tumetolewa yani kila vile tulipata penalty mbili wakapata wao 4 nafikiri. Story ikawa hapo, tukatokezea nafasi ya pili, lakini tuliporudi Zanzibar tulikuwa nafikiri ni Tulipokewa kwa mapokezi makubwa kama wafalme fulani.
Kama wafalme hakika.
Hata ukiingia kwenye YouTube sasa unaweza ukaziona, ilikuwa ni hatari, ni kitu ambacho kwa hivyo tulifarajika na yale mapokezi. Ilikuwa ni kitu kizuri, ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu nafikiri serikali yetu tukufu ilitusupport, ilituthamini kwa kile ambacho tulienda kukifanya kule, sio? Kwa hivyo iko hivyo, ni mashindano ambayo yatabaki kwa historia, sio? Lakini nafikiri tulikuwa na timu nzuri na tulifanya kitu kizuri.
Na mkocha, hili hapo hapo kwenye hili swala la kujiamini, kuwaacha wachezaji na ukasimamia filosofi zako na ukafaulu. Na wengine wamekuwa wakijenga kwamba Hemed Morocco ana kiburi.
Kiburi. Kiburi ndo nini? Mimi sielewi kiburi, unajua.
Kama yani mtu wa kujitunisha kwamba ni chamwamini, vitu kama hivyo.
Hamna watu ambao wako karibu na mimi wewe mwenyewe unajua, watu ambao wako karibu na mimi wanajua mimi mtu aina gani, sio? Haiwezekani kufanya kiburi kwa kitu ambacho kiburi ndo, yani mimi sio mtu wa kiburi. Lakini nasimama kwenye misingi ambayo ni kwangu mimi naamini. Unajua ukisimama kwa kile kitu ambacho unakiamini watu wanaweza kutafsiri vingine, sio? Unajua mpira ni taaluma au nini, professional yote ni taaluma ambayo unaamua tunaenda so, sisi tunaenda kusoma mpira, tunaingia klasi na kwa hivyo tumefundishwa mpira, tumefundishwa na walimu wakubwa, tumecheza mpira. Kwa hivyo hakuna situation ambayo kwangu mimi sasa hivi ambayo sijaifikia maana yake au sijaipitia. Kwa hivyo sometimes ukifuata nifikiri ni maamuzi kusimamia kile ambacho unakiamini tu basi, wala sio kiburi wala nini, sio. Unasimamia kile ambacho unakiamini, sio kulingana na professionalism yako ilivyo basi. Nafikiri ndio hivyo. Mimi sio mtu wa kiburi kabisa. Kwa nini nifanye kiburi mchezaji ambaye anakuja ananisaidia mimi katika kupata matokeo? Kwa nini unafanya kiburi? Hamna kitu kama hicho.
Umekuwa na uthubutu wa kusema Msuva tabaki, Mbwana Ali Samatta tabaki, twende vitani, na matokeo tumeyaona. Na ulipoona sasa inafaa umewarejesha. Hiyo confidence unaitoa wapi mbele ya halaiki wa Tanzania wote, watu unawaacha eh?
Kwanza ukubali, ukifanya maamuzi kama hayo ukubali kupata matusi kwa Tanzania ambao wana most of them mimi nafikiri baadhi ya wengine sio wote wako ambao waelewa, lakini unajua mpira ni process, eh?
Kabisa.
Alafu kwenye mpira kuna baadhi ya maeneo unahitaji kufanya maamuzi magumu, na hawa watoto sisi ndio tunaishi nao, tunajua tabia zao, tunajua huyu ana feel nini kwa sasa. Kwa sasa hivi hayuko, hata kama mchezaji hodari unaweza kumuona sasa hivi huyu hayuko katika fomu nzuri, pengine ana mambo yake nje ya uwanja na nini. Kwa hivyo muda mwingi tunaishi nao sisi, tunajua tabia zao wakati tunao sisi. Watu wa nje hawezi kujua, hawezi tabia zao. Kwa hivyo sometimes unafanya maamuzi, of course ni maamuzi magumu na kwanza ukubali kupata matusi tu, lakini after all wewe ndo mwalimu na unaamini, sababu sisi tumeenda shule, sisi tumesoma kwa sababu ya mpira, tunajua kwa sababu hichi ninachokifanya kitaleta impact, lakini mtu asiyojua mpira hawezi kuona, sio? Kwa hivyo unafanya yale kwa benefit ya team, unafanya kwa faida ya timu, ufanye kwa sababu wewe binafsi, kwa sababu unamchukia. Mimi siamini kama kuna mwalimu ambaye anamchukia mchezaji ambaye anampa mafanikio. Mimi sijapata kuona mwalimu wa aina hiyo, sio? Na that's why sometimes kwa inawezekana mchezaji hata so kuna walimu wanafalsafa kwamba mchezaji ambaye hodari hata kama mtovu wa adabu, lakini anampa opportunity kwa sababu kuna kitu anamfanyia, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo una sacrifice na ile decision yako ambayo unaona, lakini unajua kwamba mimi nikifanya kitu fulani naweza kupata impact. Kwa hivyo una sacrifice na ile decision. Kusema ukweli ni ngumu, lakini sasa we mwenyewe unaamini na unaamini kile ambacho unakifanya, unaamini kwa wale ambao wana bahati nzuri mimi naweza kumjua mchezaji huyu anaweza akatusaidia kwa kiasi fulani, kwa wakati fulani, kwa mechi fulani. Kwa hivyo nina opportunity hiyo. Kwa hivyo sometimes nachagua wachezaji, acha tuende na hawa kwa sababu wakifanikiwa hawa tutakuwa na kizazi chengine ambacho kinakuja na hichi kizazi ambacho kinakwisha. Kama mfano transition ina changamoto zake. Kwa hivyo na ili niliseme wazi, Tanzania tunaogopa sana transition. Kizazi chetu kinaisha, lakini who's next?
Yeah.
Bado tunaogopa maana yake kwamba tunaendelea na wale wale, alafu baadaye tunakuja kustaki, tutarudi tena kule kule. Lakini tulikuwa na program nzuri na progress, japo mmoja mmoja unawapa opportunity. Kwa hivyo Narudia tena kurudi swala letu la nyuma, inabidi ufanye maamuzi magumu ukifanya hizo decision, ujikubali kwamba utatukanwa, lakini kile ambacho wewe unakiamini unakisimamia. Na mimi nimeonyesha watu kwamba kile ambacho unakiamini unafanikiwa, to be honest.
Mbele ya halaiki ya Watanzania na wapenzi wa soka, kwenye mechi ya mwisho, ndo mechi ambayo ya kufa ama kupona, ulionekana kocha ulikuwa una pressure kubwa sana. Mtu ambaye ulikuwa unawaza nini kichwani mwako? Ukigeuka kushoto unaangalia mashabiki walioko pale, watu wote wanakutazama wewe. Na hatimaye goli likapatikana, unabaki kulilinda. Filimbi ya mwisho ikapigwa, ukasema sasa deal done, kazi yenu wa Tanzania nimemaliza. Shiriki nasi, tupeleke ilikuwaje kwanza benchi la ufundi pale.
Pressure kwenye mpira ipo kawaida, sio kawaida. Pressure ipo ya kawaida tu ambayo mtu hata mchezaji ana pressure, ikifika dakika 5 10 pressure inapotea. Of course mechi ya mwisho ilikuwa ni mechi ngumu kwetu sisi. Guinea squad yao haikuwa timu rahisi. Kwenye ranki nafikiri wako mbali sana, sio na sisi, lakini ilikuwa ni mechi ambayo lazima sisi tushinde. Unajua sometime bana, wao wanataka draw, sisi tunataka lazima tushinde ile mechi. Kwa hiyo kuna pressure aina yake kiasi fulani, sio? Na pressure kubwa ilikuja kwa sababu Watanzania walikuwa lazima wanataka qualify na watu 65,000 nafikiri ilikuwa 60 65,000 pale.
Sahihi.
Kwa hivyo pressure ilikuwa hapo kubwa ambayo sio ya pale uwanjani, nasema wala hatujapata yale matokeo. Wale watu 60,000 mle tunatokaje mle katika ile pichi?
Ndio mlichokuwa mnawaza pale.
Nafikiri ndio kitu ndio Watanzania tutaambia nini kama hatujapata matokeo katika hii mechi? Ndio kitu ambacho tulikuwa tunawaza. Ukiona jasho linatoka unawafikiria wale Watanzania tutawapa majibu gani kama sisi hatuja qualify AFCON.
Maskini
Nafikiri pressure ilikuwa ndio hiyo. Lakini tulikuwa tunaamini kwamba tutashinda. Sasa wewe tulikuwa tumetrain, tulikuwa tunashinda kwa sababu ni mechi ambayo hata mimi naona tulitengeneza nafasi nyingi, sio hatukuweza kuzitumia.
kabisa.
Kwa hivyo ulikuwa unaamini kwamba kuna muda sisi tutapata chance na tutaweza kuitumia. Pressure iliendelea, tulipopata goli niliamini kwamba kwa sababu mechi zile bwana ni mechi ambazo hazina magoli mengi, aidha 1-0, 2-1, hakuna mechi ambayo kuweza kumfunga tatu wala ngapi nini.
Mtu akikufuma.
Akikufuma moja lile ajilinda vizuri nini, biashara imeisha, kwa sababu ni mechi ambayo unataka result. Kwa hivyo tulipopata lile goli, niliamini kwamba mpira umeisha. Na mimi na falsafa hiyo kiasi fulani, chuma kimoja kikiingia na biashara ndo ishaisha. Kwa hivyo ni mechi ambayo nilikuwa nataka result, na baada ya kufunga goli tukajaribu kumanage kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa katika defense line yetu, sio ili tusi, sababu wao wanataka draw, wakifunga goli moja, yani ile mechi ilikuwa ni mechi ngumu manake. In my life na feel kwa moja ya mechi ngumu sana, sio?
Okay.
Kwa hivyo tuliamua tujaribu kuongea na wachezaji kwamba tujaribu kuwa calm, tu manage lile goli, na tuliweza kufanya hivyo kwa kila muda ambapo ulikuwa unaenda, ulikuwa unaona na sisi tuna progress vizuri, maana tunajilinda vizuri, tunashambulia vizuri kwa strategies ambazo tulikuwa tumeweka. Lakini baada ya whistle ya mwisho, nafikiri kwa ni swala muhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri niliswali pale kama mmeweza kuona.
Hakika ya nakumbuka ile.
Nafikiri ni kitu kizuri kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufanikiwa. Tumeweza kufanikiwa yale malengo yetu kama nchi, kama Tanzania, kama wachezaji, kama viongozi, yale malengo yetu ya qualify AFCON na kufanikiwa. Ni swali tu kumwomba Mungu na kumshukuru basi.
Ligi kuu ya soka Tanzania bara ina wachezaji wengi wa kigeni kutokana na kanuni zimeruhusu. Kocha, ni mchezaji gani wewe kama kocha, yani tena wa timu ya taifa wa kigeni kwenye ligi kuu, unasema unatamani da huyu angekuwa Mtanzania,
Diarra.
nafasi ya golikipa
Basi. Shamaliza. Nafikiri ndo mchezaji peke yake ambaye nahisi angeweza kutusaidia kama tamani wa Tanzania. Goalkeeper mzuri kabisa kwangu mimi. Na hakuna timu ambayo inapata mafanikio kama haina goalkeeper mzuri. And to be honest, timu yote ambayo inapata mafanikio na good goalkeeper.
kabisa?
Kwa kwangu mimi ingekuwa yeye tu basi, hakuna mwingine.
Kocha, huu ndio wakati wako, zungumza na Watanzania.
Timu yetu inapokwenda kufanya vizuri kule ni ya Watanzania wote, kwa matokeo yoyote yatakayopatikana ni ya Watanzania wote. Zungumza nao,
Mimi nafikiri Watanzania wamekuwa waelewa sasa hivi na waendelee kuwaelewa. Mpira bana una matokeo, saa nyingine huwezi kupata matokeo. Tunasemaje, una matokeo matatu, si ndio? Kuna matokeo ambayo unaweza ukapata kwa positive, kuna negative. Kwa hivyo hebu tusimame katika msimamo mmoja pale ambapo tunapata matokeo ambayo so rafiki, sababu haiwezekani kwa all the time unapata positive result.
tuwe wamoja.
Ya, hakuna mpira wa aina hiyo. Tunaona hata huko Brazil wamefungwa 7 na German kwao pale wapo. Kwa hivyo mpira katika uko nature hivyo, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri pale ambapo hatupati matokeo mazuri bado tuwe wamoja, bado wanaweza kusupport. Manake kuna sometimes to be honest, hata wachezaji wanakuja wananiambia, "Ah, teacher wanatutukana sana." Kuna falsafa ilikuwa imeingia kwamba tukicheza mechi ya wewe tunacheza vizuri kuliko nyumbani eh.
Ya
Kwa hivyo ukimzomea mchezaji manake haumsaidii kabisa kumjenga confidence kwamba, lakini ukimpa moyo anaamini kwamba nimekosea lakini nimepewa moyo, kwa hivyo nahitaji hawezi kukosea tena. Siku ya pili ukimzomea atakuwa ukimzomea manake ile kile alichokifanya hawezi nikikosea nitazomewa. Sasa na mpira here mentality, brain, vitu vingine vyote vinafuatia.
akili
Ikiharibika hichi hamna chochote. Yaani mchezaji akirisiwa nitasomewa sasa hivi, psychology nitasomewa, hawezi kucheza vizuri.
psychological
Kwa hivyo tunahitaji kuwapa moyo. First time nimeona Watanzania wamekuwa moja tulipokuwa tunacheza na Guinea. I like that atmosphere. Tulipocheza na Guinea ilikuwa tulikuwa wamoja, hakuna mtu ambaye alikuwa anahisi yuko negative katika ile mechi, sio?
sahihi.
Na mpira ndo uko vile, na mpira ndo uko vile. Mimi naamini kwa ile pressure, kwa vile ambayo tumecheza siku ya Guinea na qualify ile mechi ya mwisho, tukiwa na mentality ile kwa wapenzi wetu, watu sote tulikuwa wamoja, hakuna mtu ambaye anaweza kaja akatufunga katika uwanja hapo wa Taifa. Kwa hivyo tulikuwa wamoja. Football iko vile. Football iko vile. Kwa hivyo mimi nafikiri tunahitaji tunaona wenzetu Ulaya timu inafungwa lakini bado watu wana slap nini, wanawapa moyo nini.
Ya wanapiga makofi, wanapa moyo,
Kwa hivyo tufike wakati wa Tanzania tuweze kuisupport timu yetu. Hatuwezi kwa all the time tunafanya kitu kizuri tu. Kwenye mpira kuna time utapata matokeo mabaya tu. Na ndo wakati mwafaka wa kukaa na kuona kwamba tunaondokaje hapa palipokuwa sio pazuri kwenda katika sehemu salama. Kwa hivyo lakini wale niwashukuru wa Tanzania kwa kipindi chote ambacho tulikuwa tunashiriki yale mashindano ya AFCON, wamekuwa wametusupport. Wako ambao negative, wako positive, lakini hata wale ambao wako negative kwangu mimi ilikuwa ni wametusaidia kiasi fulani, isipitilize tu, wametusaidia kiasi fulani, tume pull up socks zetu, tumeweza kupambana.
hatukosi.
Kwa hivyo wamefanya kitu kizuri, waendelee kutusupport na naamini kwa umoja wao wakitupa nguvu, sisi Tanzania tunaweza tukabadilika kabisa, tukatafuta ile tukafika ile sehemu ambayo tunahitaji kufika. Mimi naamini hilo.
Asante sana, na hivyo ndivyo tunavyohitimisha na kocha mkuu wa kikosi cha timu hii ya taifa ya Tanzania Hemed Morocco. Na kama ndio kwanza ulikuwa unajiunga nasi, moja ya CV kubwa ambaye anakwenda naye kule nchini Morocco AFCON, anakwenda ikiwa ni mara ya tatu mfululizo na kikosi cha timu ya taifa, na mara hii anakwenda kusimama kama kocha mkuu wa kikosi hiki. Beautiful Kanyigo, Sports Lady Tinzo, Rosemary Karugira, ulikuwa nami na kocha mkuu Hemed Morocco.